Moja kwa moja tuko uwanjani hapa Buffalo State na tuko na kocha wa Tanganyika FC. Nafikiri matukio yote mtaweza kuyaona kupitia Didas TV. Kama upo na mtandao wa kijamii kama Instagram, TikTok, YouTube na kila kitu, utaweza kufuatilia masuala ya Didas TV, na huyu anayehost hapa ni Peter. Kocha, habari yako?
Nzuri kiongozi.
Unaendeleaje?
Salama kabisa.
Naona timu iko imara sana hapa.
Yeah, timu iko imara.
Ndio. Vipi umeona kikosi chako kiko vipi?
Kwa sasa hivi kikosi changu kiko sawa tu.
Kikosi kiko vizuri. Naona kwamba ulikuwa unapambana na timu jirani.
Yeah, nilikuwa na timu jirani.
Asante sana. Vipi matokeo leo yaliendaje?
Matokeo ya leo tulienda 2-2.
Ndio.
Yeah.
Labda unahisi kwamba ni shida gani labda iliweza kutokea mpaka leo ushindi wa leo kwa umeukosa?
Hapana. Matokeo kwenye game kuna kuwaga matokeo matatu. Kuna kushinda, kuna kudraw na kuna kupigwa. Alafu hii ni matokeo ya mpira. Siwezi nikasema nina shida fulani ya mimi kukosa kufunga, hapana. Ila timu iko tu vizuri.
Okay, wewe unadhani kwamba wachezaji wako walikuwa wanakuja na ushindi gani siku ya leo?
Yeah, ushindi ulikuwa program ya sisi kufunga tu, lakini matokeo ndo hivyo ya sisi kutoka 2-2.
Okay, wewe unahisi kwamba ni walioweza kukukosesha ushindi siku ya leo ni kwamba ni mawinga, aidha ni mabeki, aidha goalkeeper na vitu gani?
Amna, siwezi nikasema kwamba mawinga au mabeki au watu washambuliaji wa mwisho ndo wananisababisha mimi kukosa ushindi, hapana. Licha mawinga wanafunga, watu wa katikati, watu wa nyuma wanafunga na watu wa mbele wanafunga, lakini hiyo ndo ilikuwa bahati yetu ya leo ya sisi kutoka 2-2. Siwezi nikasema kwamba sehemu fulani ndo kuna kulitoka tatizo ya mimi kukosa kufunga katika mechi ya leo.
Okay, nafikiri kwamba ni kwamba ulivyokuja kucheza mechi, nafikiri kwamba ulikuwa unatarajia ushindi wako siku ya leo na ulikuwa umejipanga vizuri na kikosi chako ulikipanga vizuri. Ninatarajia kwamba sisi wote tulikuwa tunafikiri kwamba siku ya leo lazima tutajishindia, tutakuwa na ushindi wa siku ya leo. Sema ndio hivyo, ndugu zetu na wenyewe pia walikuwa wamejipanga. Wewe unaonaje kuhusiana na kikosi cha watu wengine walikuwa wamejipanga vipi kwanza?
Yeah, wako vizuri, iko timu iko vizuri ambayo iko level ya juu na sikukuwa nategemea kama kwanza kama wataweza wakafika kwa ajili ya kulingana na hali ya hewa, lakini inshallah Mungu amewasaidia kwa kufika na wamecheza mpira wa mzuri, wako vizuri na wanaonesha kipi ambacho wanakifanya katika game. Na timu ya Tanganyika FC nayo inajipanga vizuri na ilionyesha kipi ambacho kinasababisha nisipoteze katika nyumbani mwangu, nisipoteze hii game, na ndio maana Mungu ametugawia.
Okay, nafikiri kwamba ni Mungu amegawa riski ongo.
Yeah.
Okay, nafikiri kila kitu kiko vizuri. Nina imani kwamba nafikiri baada ya mechi hii kuna mechi nyingine ijayo
Inawezekana management ya timu imepanga karibuni mechi mbili ambazo ziko mfululizo kwa sasa hivi. Inawezekana tariki 6, tariki 5 na tariki 6 inawezekana nitakuwa niko na mechi mbili hapa hapa kwetu Buffalo.
mwezi ujao.
Yeah, mwezi ujao.
Okay, nafikiri kwamba timu yako iko vizuri, hamna majeruhi.
Sina majeruhi, timu yangu iko tu vizuri na wa vijana wanapambana vizuri.
Kwa hiyo tutegemee ushindi kwenye mechi hizo.
Yeah.
Na ni timu gani ambazo unaweza kupambana nazo mwezi ujao?
Kuko timu ambazo nitazitoa baadaye, management ya timu ikingali inachukulia hiyo wazi. Siwezi nikasema ni timu fulani kwa ajili nakuja kupewa timu. Ujiandae na timu fulani, lakini nilishaambiliwa tariki fulani tuna game na tariki fulani tuna game. Yamaanisha wameshaandaa management ya timu inabidi ikuje kuniambia sasa timu fulani ndio tutacheza nayo, lakini kwa sasa hivi siwezi nikatangaza timu kwa huu muda ambao niko nao.
Asante sana, asante sana kocha kwa time yako. Na hii ni Didas TV, endelea kufurahia Didas TV. Shukrani sana.
Hakuna shida ndugu, na napenda kuambia ndugu zetu wote wa Buffalo au state tofauti ambazo ziko hapa au Afrika mzima, tuguse pale alama ya subscribe, kulike, kucomment na kushare Didas TV ila upate mengi zaidi sana.
Asante sana.
Tuko Buffalo State.
Asante sana. Tunaye hapa kiongozi wetu na nafikiri ni watu wote wanamfahamu, ni kiongozi wa Swaga Boy anaitwa Bin Platinum, na tuna mengi ambayo tunataka kushare naye kama kiongozi. Pia tupo uwanjani hapa na yeye anaweza kuongelea kuhusiana kidogo kuhusiana na mechi ya leo na vijana wa huko. Kiongozi, habari yako?
Fresh yani.
Unaendeleaje?
Yani niko fresh, yani niko poa kabisa, nimepoa, ni mimi mtu tu yani.
Au sio?
Yeah.
Oh, na nataka kwanza tuweze kuzungumzia kidogo kuhusiana na hali ya leo na mechi ya leo, vipi umeionaje hata angalau kwa dakika 2-3 ulizoziona siku ya leo?
Unajua mechi ya leo nimefika nyuma, lakini mechi ya leo imeenda sawa, lakini vijana yani na vile Hawakufanya fresh yani. Yaani hawajanifurahisha yani.
Okay, vijana hawajafanya fresh, labda kwa upande gani?
Mimi kwa upande wangu vijana naona kama vile yani inabidi waandae zoezi kali kwa sababu zoezi yao kama vile ni zoezi ya mchongo yani.
Kwa hiyo ulichokuwa unakitaka siku ya leo ni kwamba ulikuwa unahitaji ushindi ongo.
Yeah. Hapa yani mimi kama CEO wa Swaga Boys yani kwanza.